Na kwa mwaka 2021 kituo kimepokea matukio ya mauaji ya wanawake ambayo yalikuwa jumla ni 30, ambayo wanasema ni kutokana na ukatili wa majumbani na wengine wanasema wivu wa mapenzi. Ripoti hiyo imeeleza kwamba ukatili wa kimwili kwa wanawake pamoja na watoto, ukeketaji pia ni sehemu ya ukatili huo, na mikoa ambayo imekuwa kinara ni Arusha, Tanga, Shinyanga, Mwanza na Ilala. Kituo kimekuwa kimefanya programu mbalimbali kujengea watu uwezo, lakini pia kuhakikisha namna gani misingi ya ufanyaji kazi na uwezeshaji wa kisheria kwamba haya matukio yanaisha kwa kuangalia nyanja mbalimbali. Na kuangalia nyanja mbalimbali hizo, kwa mwaka jana tuliwajengea uwezo maafisa ustawi wa jamii kwa mikoa yote ya Tanzania isipokuwa mkoa wa Manyara na Dar es Salaam. Na kwa mwaka huu, kwa sababu kwenye ukatili hasa kwa watoto, maafisa ustawi wa jamii ni sehemu mojawapo muhimu sana, na nyie ni wadau wa waendesha mashtaka, kwa hiyo mnajua vizuri. Kwa hiyo kwa mwaka huu tukaona tuwajengee uwezo waendesha mashtaka au maafisa sheria wa serikali, state attorney, ili wanapofanya kazi zao wajue namna gani wana address haya matatizo, ili baada ya muda tuweze kuyamaliza au kuyapunguza na yaishe kabisa. Yaani katika kujengeana uwezo huu hatujengi uwezo kama kituo cha sheria za binadamu, bali tunatumia nyanja zile zile za serikali. Tutakuwa na uwezeshaji kutoka kwenye vitengo mbalimbali vya serikali kama mmeona ratiba zilizoko mbele yenu, ambao watawapitisha kwenye misingi ile ili kuhakikisha kwamba tunapofanya kazi zetu zinakuwa rahisi na bora na zenye mafanikio, na mwisho wa siku tuweze kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunatambua mchango mkubwa wa ofisi ya DPP au mkurugenzi wa mwendesha mashtaka wa serikali katika kusimamia na kutetea haki za binadamu. Huenda pia huwa tunatambulika kama wanaharakati wa haki za binadamu, lakini hamwezi kujua mnachofanya pia ni utetezi wa haki za binadamu. Na ndio maana tutakuwa na somo linalohusu misingi ya haki za binadamu ambalo kulingana na ratiba mtalisikia baadaye. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine mnalinda na kutetea haki za binadamu kwa nafasi zenu, japo hamsemi kwa mujibu haki za binadamu wakati mwingine.